Pale Kaole kulikuwa na kundi A na kundi B. I mean Kaole A na Kaole B.
Mm. Mm.
Lakini mimi kabla sijaenda Kaole B nilifikia Kaole A.
Kaole ndio ilikuwa yale wa mastaa.
Hii mastaa sasa.
Mhm.
Aha. Ambao mwalimu wa mazoezi alikuwa ni Nina nakumbuka.
Mm.
Mwalimu wa hisia alikuwa ni Kemi na Dr.
Mm.
Chen.
Mm.
Hivyo. Kwa hiyo nikatokea tu kupendwa na wasanii wa pale, wakawa wamenichukua, wamenipokea kwa ukarimu sana.
Mm. Mm.
Basi nikafanya mazoezi kama siku mbili, siku tatu. Sasa pale kulikuwa na vikundi, kulikuwa na ngoma, uimbaji na kama sikosei na vitu vingine vingi vingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walivyokuwa wanapiga ngoma mimi nikawa napenda sana. Nikamwambia basi mimi kwa sababu huku ile kulia sijui nini kufanya zile hisia nilikuwa naona kama wananivuruga.
Mm.
Nikamwambia basi mimi naomba nijikite sana kwenye ngoma, niwe nafanya mazoezi.
Kulia ulikuwa huwezi. Yaani unaona utaliaje bila sababu.
Kwa sababu sielewi, nafanya vitu ambavyo sivielewi.
Eh. Eh.
Kwa hiyo wakati tunaendelea kujifunza huko, basi ndio wakanipeleka kwenye hiyo kundi Kaole B. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mazoezi pale, nakumbuka tulikuwa na kina Chikoka, ndio kipindi hicho pia Mariam Steven Kanumba amekuja ameingia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya mazoezi ya ngoma nini. Kiukweli performance yangu kwenye ngoma ilikuwa inakuja vizuri. Kwa hiyo ile nafikiri ile pia ndio ilininyanyua sana pale Kaole.
Mhm. Mm.
Basi nafikiri 2001, 2002 kama sikosei, 2002.
Mm.
Tunashukuru kipindi kile cha Kikwete, kukaja elimu ya watu wazima QT ile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi wengine ikawa ni kama bahati kwetu.
Mm.
Umeona, tukapata chance sasa ya kupata nafasi ya kujiendeleza ya.
Mm. Mm. Kujiendeleza. Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa naenda shule, napata muda wa kuja mazoezini na maisha mengine yakawa naendelea.
Mm. Mm.
Kwa 2002 nafikiri imeisha Hujafa Hujaumbika, ikaja hapa katikati sikumbuki ilikuja baada ya Hujafa Hujaumbika kuna tamthilia ilikuja.
Okay. Mm.
Nafikiri sasa kwa majaribio nakumbuka kabisa ni Madam Kemi, napenda sana kumuita mama Juliet Samson.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu katika watu ambao wamenipambania sana, yule mama ni namba moja kabisa.
Mm. Wow.
Aliamini kipaji changu kiukweli kabisa.
Mm. Mm.
Popote alipo nampa respect.
Mm.
Alikiona kipaji changu na yule ndo alinisimamia kwa asilimia kubwa. Alipambana mpaka mimi nikaingia kwenye television.
Wow.
Kwa hiyo nikapata ile nafasi ya nani ya kuonekana kidogo, wananijaribu.
Wanakujaribu sasa hapo. Mm.
Nakumbuka nilicheza kama house girl.
Mhm.
Na tamthilia zangu karibia zote zilizofuata, ya kwanza, ya pili, ya tatu nilicheza kama house girl.
Mm. Mm.
Performance yangu ikawa ni nzuri.
Okay.
Nikafanya tamthilia ya kwanza, iliisha, nikafanya ya pili, ya tatu nafikiri ndio nilicheza kama main character.
Mm. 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 Okay. Na wakati wanakupanga kama house girl ilikuwa ni kwa sababu gani?
Nafikiri kamwili kangu.
Okay, ulikuwaje kwale?
Nilikuwa na kamwili kadogodogo.
Mhm.
Na mle ndani nafikiri mabinti tulikuwa wachache sana.
Mm.
Wengi walikuwa ni wadada, watu wazima.
Mm. Watu wazima. Mm.
Nafikiri ni kamwili kangu ndo kalinifanya hizo character wanichague sana.
Mm. Okay. Na igizo lako la kwanza lilivyotoka ilikuwaje? Wakati sasa umekaa sebuleni unajitazama hivi na familia yako na mama yako, ilikuwaje?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi binafsi kabisa kati naenda pale sikuwahi kuwaza kama nitakuja kuwa msanii.
Mm. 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 Okay. Mm.
Na sikuwaza kama, yaani unajua nilikuwa najua kama hivi mimi na wewe madam tumekaa tunaongea, najua ni kitu ambacho kinaishia hapa hapa.
Mhm.
Sikuwahi kujua kwamba hiki kitu kitakuja kuonekana kiende viral. Sijui umenielewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile mara ya kwanza nilivyoonekana, siku ya pili naonekana mtaani kila mtu, ni tumekuona, tumekuona.
Mm.
Nini tena? Sio maisha ambayo nimeyazoea, sio maisha ambayo nilitegemea.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ikawa kumbe ndio mambo yanakuwa hivi. Kwa hiyo sasa ile nikaanza kuona watu upendo kwangu nini, nikasema okay, kumbe ndio inavyokuwa.
Mm. Mm. Mm.
Yani unajikuta tu unapata kibali kwa watu, mtu anakuamini.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona okay, sasa nikasema hapa inabidi nikaze msuli.
Oh.
Kumbe inaweza kuwa na faida baadaye.
Mm. Mm.
Japokuwa kipindi hicho kusema kweli tulikuwa hatulipwi.
Okay, mlikuwa mnajitolea.
Tulikuwa tunajitolea kiukweli kabisa. Na mimi kitu kama nilivyosema mwanzo, kitu ambacho kilinivutia, nilikuwa napenda sana kucheza. Kwa hiyo mimi vile nilikuwa naenda kwa sababu kule kucheza ngoma.
Okay. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Na naweza kusema pia ile ngoma pia ilinipa kibali cha kusafiri.
Wow.
Ehe, naweza kusafiri kwenda nje za nchi.
Mm.
Umeona, tulikuwa tuna perform, tulikuwa tunaenda kwenye mafestival, tuna perform, tulikuwa tunawakilisha hata Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo sasa nikasema kumbe vitu vinawezekana. Nikawa sasa najituma sasa. Kwa sababu silikuwa sifanyi kwa moyo, kwa sasa nikawa nafanya kwa moyo.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye kwa sababu tunaweza kufanya, tunaweza kucheza mchezo mwaka mzima. Mnakuja kulipwa mwaka baada ya mwaka, mwisho wa mwaka, yani tamthilia, yani mnaweza kucheza kama ni miezi 6 au 7, ikija kuisha ndio mnakuja kulipwa.
Mm. Mm. Mm.
Ile hela yenyewe ni kifuta jasho tu, ambayo ukisema gharama ulizotumia labda nauli na nini hata ifikii.
Sawa. Oh.
Umeelewa? Kwa ile sisi tunasema tulikuwa tunafanya kama kujitolea tu.
Mm. Okay.